Hatua ambayo Beni anaipiga ni hatua ya kuifuata njia ambayo itawakutanisha wao na RK ili wafanye chaguo la watu watakaoianza safari ya kuondoka katika nyumba hiyo ya mizimu, ikiwemo Happy kuchaguliwa kuwa miongoni mwa msichana mmoja kati ya wasichana wawili ambao wanatakiwa kuongozana na wavulana wawili. Na punde tu baada ya Ben kufika kwa RK na kumwambia kuhusu kufanya uchaguzi wa watu kadhaa ambao wanatakiwa kuondoka hapo, lazima RK atastuka na kumuuliza Ben, hiyo njia ni nani kakuambia? Then kwa hilo swali kutazuka mambo mawili kama sio matatu. Jambo la kwanza, Beni atamweleza RK kuwa nimepata njia ya kutoka kama jinsi ambavyo umemjuza Daniel hapo awali kuwa lazima tuondoke kwa pea, yaani wavulana wawili na wasichana wawili. Sasa kizungumkuti kinakuja pale ambapo RK atawaambia huyo ambaye amewapa hizo taarifa ama information sio mimi, ni mzimu. Kwa mzimu umechukua sura yangu na kuwapa taarifa ili waangamize. Sasa kwa ubishi wa Ben atasema hapana, wewe lengo lako tunalijua, hatukuamini, wewe ni mchawi. Hivyo Ben anaweza fanya maamuzi ya kuchagua wavulana wawili akiwemo yeye na wasichana wawili akiwemo Happy. Sasa RK na Happy ama Happy tunasema wameshuhudia mzimu ukiwa umechukua sura ya Ben na kuweza kutokomea kusikojulikana baada ya kuiface Rosali ambayo RK alikuwa ameivaa. Na hata kama RK atajitahidi kuwaeleza uhalisia, even Happy mwenyewe naye labda atachangia kuhusu hali halisi ambayo imewakuta, bado haitaweza kusaidia kwa upande wa Ben kumwelewa RK. Hivyo kuna mambo mawili, either RK kuelewa hali halisi na kumzuia Daniel kutokuondoka na Ben pamoja na Happy, au RK ataomba kuelekezwa. Huyo RK ambaye wewe Ben umezungumza naye ni RK ambaye anafanana na mimi kila kitu, ama ilikuwaje? Na punde Daniel atakapomwelekeza RK kuwa alikuwa ni kama wewe, sasa RK atamuuliza vipi, alikuwa na rosari kama ya kwangu? Akisema hapana, hapo ndipo chanzo cha RK kugundua kwamba yes, ule ulikuwa ni mzimu exactly. Na muda huo atawaambia kile kipindi ambapo Ben umekuja, amini Daniel umekuja kuzungumza na Ben, nilikuja na mimi huku chini kwa sababu Ben alitokea kule juu na kutaka kufanya mazungumzo na Happy, na baadaye nilipokuja kushtuka kwamba mbona mimi nimemwacha Ben kule juu, imekuwaje huku chini Ben akawepo na anazungumza na Daniel? Hivyo atamueleza uhalisia wa tukio zima. Kama hatamuelewa, basi mambo yatakuwa ni mazito na mzimu lazima utafanya mambo yake. Ila kwenye next episode lazima Ben ahakikishe anaondoka na raia kadhaa, na hatimaye yale mambo ya kimizimu sasa utaanza kumtafuna mmoja baada ya mwingine. Well, ufunguzi huo tuufanye kwa prediction ya review ya kwanza and prediction ya review ya pili. Tumeshuhudia mganga na huyu Mr. Makofi wakiwa wanatafuta namna ya kufuta kumbukumbu za hawa raia ama wanafunzi waliopo huku kwenye jumba la mizimu. Sasa katika maongezi yao kuna mambo mengine mawili. Jambo la kwanza, mbinu ya wanafunzi kutoka pale anayeijua ni Mr. Makofi na mganga, na tumeona Mr. Makofi akizuia mganga kuitaja njia hiyo. Tafsiri yake ni kwamba, kwa upande wangu ana predict kwamba inawezekana mbinu ya wanafunzi kupona pale ni huyu Mr. Makofi kutolewa sadaka ama kutolewa kafara. Kama sio hivyo, kwa nini wagome na kwa nini amzuie mganga kuweza kuitamka ile nafasi? So kwenye next episode lazima mganga atafanya njia iwayo yoyote za kuwafuta kumbukumbu hawa wanafunzi ili waendelee kuliwa na mizimu. Swali linakuja, je, na RK atafutiwa kumbukumbu ingawa ana ulinzi wa Mungu kupitia Rosali? Also, prediction review ya tatu, Happy aligundua kuwa Rosali ya RK ina nguvu za kufukuza mizimu. Hivyo hata kama Ben atamchagua mdogo wake ili waondoke, basi Happy atakataa kwa sababu ameshaona mauzauza na ukombozi ni RK. Hivyo ninachokitaka mimi ni Ben na wenzake waondoke ili mizimu iwakule ili wajifunze huku watakapokuwa kwamba jamani, ni bora tungezingatia ushauri ambao RK alikuwa anautoa. Jambo la kuliweka akilini, inawezekana mzimu ukatumia nafasi au mwanya wa kumfanya Happy amshawishi RK ili wafanye mapenzi, na katika hicho kitendo ndipo nguvu za Mungu zitapotea kwa RK na hatimaye mambo yatakuwa mazito sana.
Hivyo Mungu tu ampe RK akili ya kutoshawishika na Happy, asimshawishi mpaka wafanye ama kuivunja amri ya sita. Perfect. Karibu Kibox Media, ni Timothy Fimbo, and within this video nitakujuza kuhusu prediction review au bashira matokeo ambayo huenda yakaja kutokea kwenye next episode ya Wrong House series. Bila kusahau nitakujuza mambo ambayo nimeyapenda na yale ambayo sijayapenda, nitakufahamisha mwishoni mwa video hii. Cha msingi zingatia kuifuatilia series hii kwenye akaunti ya Chinga Media mjini YouTube ili uweze kuelewa kwa kina zaidi kuhusu prediction ya review zetu kutoka hapa Kibox Media. Bila ya hivyo unaweza kupata uelewa mdogo juu ya kipi kinafanyika hapa Kibox Media, especially kwa wale wageni na amini hawaifahamu vizuri Wrong House series. Itakuwa vyema kama ukaifuatilia series hii ya Wrong House katika akaunti ya Chinga Media mjini YouTube, then ukikuja hapa Kibox Media utaenjoy sana. Ila kwa wale ambao tupo sambamba, muda ni mali, sasa tuende kazi. Binafsi nimependa sana acting style ya Daniel au mchungaji feki. Hakika kuna haja ya kuwa naye until series inaisha, maana komedi zake zinatupa burudani. Mfano ukiangalia kwenye scene hii hapa ambapo alikuwa anazungumza na Ben utafurahi sana. Pia kuna hii scene ya yeye na RK feki, hakika itakuenjoyisha mno. Halafu muda huo hili kumbatio ambalo RK amempa Happy ni kumbatio la kipekee. Najua wengi wapenda nao wanajua thamani ya kuwa karibu na mtu ambaye unampenda wakati wa shida, na kikubwa zaidi awe na msaada kwako, utaenjoy vilivyo. So far sijapenda Mr. Makofi na mbinu zake, na kama nilivyosema hapo awali, huyu mwamba anahusika sana katika kuwafanya wanafunzi wafike hili eneo kwa lengo la kafara, na mganga huyu naye kuna kitu ambacho anajua cha thamani ambacho kikipatikana basi hawa wanafunzi wanapona, ila kibaya zaidi hatujui itakuwaje. Then asante Chinga Media, wamekubali ombi letu la dakika kuongezeka, na natumaini kadri siku zinavyozidi kwenda mbele ndipo dakika zitakuwa nyingi zaidi mpaka kufikia hata 50, muda mwingine saa moja itakuwa ni poa zaidi. Lakini pia asante kwa mashabiki wa Kibox Media, mmekuwa wavumilivu na kukubali changamoto kadhaa ambazo Chinga Media wamepitia pamoja na sisi. Tunawapenda sana. Timothy nipo hapa, ninawapenda pia. Asante kwa kunikubali na nipo hapa kuwapa updates mwanana kabisa. After saying so, eneo la comments lipo wazi, nijuze series hii unaionaje mpaka hapa, maana kwa sasa ipo moto, yani fire hatari mno. Promosha comment yako hapo chini nami nitasoma na kulike. Cha msingi zingatia kuandika comments ambayo haivunji maadili ya lugha fasaha ya Kiswahili, maana ukiandika comments ya misamiati tata basi hufutwa mara moja, maana itakuwa imekiuka maadili yetu kama Kibox Media Family. Also, kama Kiswahili kinakupiga chenga nijuze kwa lugha ya Kiingereza, nami nitakuwa hapa kwa ajili ya kurespond comment yako. See you until the next prediction review against the Wrong House series. Ciao.